Katibu tawala wa wilaya ya Bukoba, waheshimiwa madiwani, viongozi wetu wa dini, wana Kagera Mpya mlioko hapa, wazee wetu wapendwa sana ambao tumekuja kuwaona, wazee wetu kutoka mjini, wazee wenzangu, lakini pia vijana wetu au watoto wetu ambao wamekuja kutuunga mkono kwenye jambo hili la kuwaona wazee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa leo kwa lengo la kuwapa tabasamu wazee wetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa ndugu zetu wana Kagera Mpya, japo na mimi mwenyewe ni memba Kagera Mpya, kwa kujadili, kwa kuratibu jambo hili jema sana. Tunawashukuru sana wana Kagera Mpya, mmefanya jambo zuri, jambo la baraka, jambo la heri, na kwa hakika limefana sana. Na nitakuwa mtovu wa shukurani kama sitamtaja kipekee sana mwanangu Justin Kimodoi aliyeko huko Marekani, ambaye pamoja na kuwa Marekani amefanya kazi kubwa ya kutusukuma popote ulipo lazima ufike Kilima leo. Tunamshukuru, tunampongeza sana. Kimodoi yeye, hili neno ijuka umuka, yeye utafikiri alizaliwa nalo, limeandikwa kwenye paji la uso wake, kwa sababu wakati wote popote anapokuwepo yeye anakumbuka nyumbani kwao. Kwa hiyo na sisi sote pamoja na yote tunayofanya, lakini tusiache kumwombea dua. Mungu amjalie afya njema, amlinde huko aliko, amwepushe na hatari zote na amuongezee riziki. Lakini nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto, kaka yetu Dr. Amon Mpanju. Yeye anatokea huku, na kwa sababu hiyo aliguswa sana kwenye hili, akaniambia, nasikia mnaenda Kilima, hongereni sana. Bado nini katika mizigo yenu mnayopeleka huko? Nikamwambia bado sabuni. Akasema basi mimi nawatumia sabuni. Amenitumia shilingi 200,000. Tumenunua viroba vitatu vya sabuni ya unga, kiroba kimoja cha sukari na boksi mbili za sabuni ya miche. Naye tunamuombea Mungu ambariki, aongeze pale palipotoa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wale wote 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 ambao mmejitoa mkachangia kidogo mlicho nacho mkakileta hapa. Na Mwenyezi Mungu anasema, natoeni katika vile tulivyokuruzukuni kabla mmoja wenu hayajamfika mauti. Takbir. Kwa hiyo hivi mlivyofanya ndivyo sawa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamjua mnafiki na mtenda haki. Kwa hiyo mmetoa kwa moyo kidogo mlicho nacho mkakileta hapa, hivi ndivyo ilivyo sawa. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, najua wazee wetu wana njaa na tumekuja kuwapa tabasamu. Mimi naomba nikabidhi zile zawadi nilizoleta mimi kwanza, maana tutaanza na naibu katibu mkuu wa wizara hii, sio za wizara, za kwake binafsi, kwa sababu ni mwana Kagera ametuunga mkono. Nitakabidhi hizo, alafu nitakabidhi na mimi zangu ndogo, alafu na wenzangu wote kwa niaba ya kikundi tutakabidhi kwa pamoja. Mzee wangu Mzee Kambuga, nilikuwa sijakutaja, karibu sana. Natambua sana uwepo wako na busara zenu na busara zako kama mwenyekiti wa amani na wenzako ndio zinatufanya tuendelee kushikamana, kupendana na kufarijiana kama tunavyofanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza wewe na wazee wengine. Uzee ni dhahabu, na sisi tuendelee kunufaika na busara zenu. Ndugu zangu wana Kagera Mpya, wakati mizigo inaletwa, mimi niendelee kuwatia shime. Umoja, mshikamano, upendo mnaoonyesha.
Sijawahi kuona kwingine kokote nilikofanya kazi zaidi ya Kagera. Na ndio maana nikashawishika kutunga wimbo huo. Huo wimbo na wimbo hapo mimi ni mtunzi.
Tunashukuru sana. Ningeomba Samia tumuongezee miaka 20 aendelee na madaraka. Shukrani sana. Tunashukuru sana na mkuu wa mkoa anatujali sana, na wafadhili wanaotoka pembeni wanatusaidia sana, na watumishi walioajiriwa kituo cha wasiojiweza Dwina wanatuhudumia sana, tuna mashaka na wenyewe.
Amen.
Nashukuru kwa moyo wote. Nashukuru sana kwa kwenu, tunayo furaha kuona mnakuja hapa. Tunayo changamoto ya maji, tungeomba msaada huo, maji yanatupa shida maji.
Asante sana, tutashughulikia.
Hilo swala tumeshalizungumzia, wadau tumesha, lakini hatujapata ufumbuzi.
Nadhani sasa ufumbuzi wa mwisho tutakuja kuchimba kisima.
Sawa, tunashukuru sana.
Kwa hiyo tunawaahidi tutakuja kuchimba kisima mapema sana.
Sawa. Mkuu wa mkoa oye! Mama Samia oye!